Watoto wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali ya moyo wanashindwa kugundulika kutokana na uelewa mdogo, lakini wanaishia kutibiwa magonjwa mengine katika hospitali za kawaida nchini. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, wakati wa kupokea msaada wa milioni 22,500,000 kutoka kwa familia ya Patel Brotherhood kwa ajili ya matibabu ya moyo kwa watoto 10.
Wako wengi kwa uhakika. Tuliwaeleza safari iliyopita ile kwamba kwa mfano mwaka 2016 wa Tanzania walizaliwa watoto milioni 2. Sasa katika hao ni kwamba 1% watazaliwa na magonjwa ya moyo. Sasa sio wote watakaohitaji upasuaji, lakini nani asilimia yao kubwa watahitaji upasuaji. Kwa kama hii kampeni tuliofanya wiki iliyopita ambayo tunashukuru sana msaada uliotolewa na familia ya Patel, ni kwamba hawa ilikuwa ni tumeweka wiki maalum kwa ajili ya watoto waliozaliwa na matatizo ya moyo.
Mwenyekiti wa Patel Brotherhood Harish Patel amesema bado elimu inahitajika, kwani maeneo mengi ya vijijini na mijini watoto wengi wana ugonjwa wa moyo, lakini tatizo wengi hawana uelewa na hawajui wanasumbuliwa na mateso gani.
Sema iko gonjwa hiyo ya gonjwa moyo watoto vingi, lakini tatizo awareness vijijini na watu wengine hawana. So hiyo ajili ya hiyo mimi na toto nauma, lakini na kwenda hospitali ndogo nini, najua hiyo gonjwa kawaida, lakini tatizo iko kubwa ya moyo. So watu kwenye vijijini au sehemu zingine hana habari gonjwa gani.
Amesema taasisi hiyo ilianzishwa mwaka 1929 ikitoa misaada katika masuala ya kijamii, kielimu na kiafya.